Kuna wakati namkumbuka mama. Unajua, mama ni mama tu, hata kama angekuwa mtu mbaya. Sasa hivi ningekuwa na mamangu pamoja na babangu, tungekuwa tunafurahi pamoja. Ona sasa, baba ana mpango wa kuoa mwanamke mwingine. Sasa unafikiri mimi nitafanyeje? Lakini mamangu, nimekukumbuka sana huko uliko. Nimekumisi sana, najua ulinipenda sana mimi. Japo haukuwa mtu mwema, haukuwa na ushauri mzuri kwangu. Ila mama, nimekumisi. Babangu ni mtu mzuri sana ulioniacha naye mama. Ananitunza kana kwamba mimi ni mtoto wake, na huku anajua kila kitu kabisa. Huyu ni baba wa kipekee kabisa. Hakika nimepata baba. Nimepata baba. Ananitunza vizuri.
Madamu Amina, tafadhali. Nina shida na wewe ya dharura. Naomba sogea hapa tuzungumze kidogo.
Okay Jacobo, nakuja.
Keshia, tafadhali. Naomba nikuulize kitu. Esther hajafika hapa bado?
Hapana, hata sijamwona. Nina wiki takriban 3 sijamwona kabisa hapa kazini. Lakini ana ruhusa huyo na ni mkeo, sasa aje hapa afanye nini? Aje hapa afanye nini?
Samahani, unajua nilikuwa kwenye mizunguko ya hapa na pale, kwa hivyo nikihisi kwamba pengine atakuwa amekuja kunitafuta huko kazini. Okay. Samahani kwa usumbufu.
Dr. Patrick, inaonekana kuna tatizo eh? Haupo sawa kabisa. Sasa yule ni mkeo, unakuja kumtafuta huku. Unamaanisha hujui hata aliko? Na unakujaje kumtafuta huku wakati unajua ana likizo? Huenda atakuwa nyumbani au kaenda nyumbani kwao. Sasa nashangaa unakuja kumtafutia kazini na huku unajua ana likizo. Nahisi kuna vitu havipo sawa. Lakini basi sawa.
Sijui atakuwa wapi Esther wangu. Esther, uko wapi? Mbona kila kona sikuoni? Sijakupata kila mahali. Esther, naomba nisamehe sana. Sikuyasikiliza mapema maneno ya Teddy. Najua kabisa kwamba Teddy ni mtu mzuri. Aliniambia sikumwelewa. Na ujua ukweli sasa kukiwa kila kitu kama kimeshaharibika. Naiona ni siku nzima sasa sijakuona nyumbani. Naona kama mwaka hivi. Nimekuzoea sana Esther wangu. Sijui utakuwa wapi Esther. Nisamehe sana. Popote pale ulipo, naomba unisamehe. Ni kweli nilikosea kukugombeza. Nilikugombeza bila kuchunguza ukweli ukoje. Niliona ndugu zangu ndo wana maana sana kuliko wewe Esther. Uliniambia ukweli kwamba kama nahitaji kujua basi nichunguze na nifuatilie. Sikuelewa yote hayo. Nisamehe sana Esther wangu. Nisamehe sana Esther wangu. Hakika dada mkubwa yuko sahihi kabisa. Oh, najuta mie. Esther, nikupate wapi?
Nilikwambia kwamba nitakutoa, nitakuweka mahali salama. Najua hili ni eneo salama sana kwako. Na hizi nguo zimekupendeza kweli. Utafikiri niko na kipimo chako. Suti imekukaa inavyotakiwa imkae mwanamke. Napenda kukuangalia tu. Unavutia sana. Kila wakati natamani nikutazame. Ama kweli, wewe ni mrembo kama jina lako. Sijawahi kukutana mwanamke anaitwa Ana akawa mbaya. Siku zote maana wote ni mabeauty, ni macute, wako vizuri sana. Nakupenda sana. Nimekuahidi, ahadi yangu naelekea kutimiza. Nasubiria nikuondoe kabisa eneo hili, nikupeleke eneo salama, kwenye chumba chako ambacho kina kila kitu. Niahidi kwamba hauwezi ukaniacha, utaniunga mkono kwa kila kitu. Niahidi basi.
Naahidi kukupenda kama utanipenda. Tafadhali usisikilize maneno ya hawa wanaoongea eti mimi ni nani. Sijui nimefanya mangapi. Hawa wananionea wivu tu mimi. Wananionea wivu kwa kuwa mimi ni mzuri. Usijali kabisa maneno yao. Wapuuzie tu. Ukitimiza masharti yangu, nitakupenda sana. Nitakupenda hata wewe mwenyewe hutaamini. Mimi ni wako.
Kwa hiyo leo vipi? Naweza nikaa na wewe kwa leo? Usiku wa leo? Samahani lakini.
Hapana, siwezi kuchezea usichana wangu.
Nilimwahidi mama mara mbili mbili. Nilimwahidi kabisa siwezi kuchezea usichana wangu. Sasa inakuwaje nimkeuke mama yangu? Siwezi. Mimi mwanaume atakayekuwa wa kwanza kunigusa ni yule atakayefunga naye ndoa, atakayetimiza masharti yote. We kama unataka hivyo, lete posa nipeleke nyumbani. Baada ya hapo uanze kunihudumia matumizi madogo madogo kama chupi, pedi na vingine vingine vidogo vidogo. Baada ya hapo ujiandae na mahari. Hapo utajua kweli una nia na mimi, na kama kweli unanipenda utafanya hayo yote. Lakini hivi hivi siwezi, siwezi. Mimi ni msichana ninayejua thamani yangu. Siwezi kukubali kabisa kuchezewa, na huku bado sijafunga ndoa. Wewe kama unanipenda fanya hivyo tu, mimi nipo tayari kwa lolote kwa ajili yako.
Samahani, nilikuwa najaribu tu. Naomba nisamehe. Nakupenda, nitafanya yote unaotaka wewe.
Kwa hiyo ametolewa Ana, mimi nimeachwa humu ndani. Ama kweli mapenzi yana nguvu sana, na Ana amesema kwamba mimi ni kibabu, hana muda wa kuwa na mimi tena. Nafanyaje sasa ili nami niweze kujinasua? Maana sio ni mtu wa kuja kunisaidia hapa tena. Na huyu mlinzi ni mbinafsi kweli, yaani kaja kumchagua Ana tu, alafu mbaya zaidi kamletea na nguo. Yaani mwanamke aliyekuwa wa kwangu leo namwona anazunguka huku na kule, sasa ameenda kwa mlinzi tena. Kwa hiyo ni zamu ya mlinzi, na mimi niko hapa nimeachwa nikiwa kwenye upweke mzito, wala hataki kusikiliza chochote kutoka kwangu kwa sababu sina hela.
Kanaonekana kana msimamo sana. Inaonekana ni wazi kabisa kwamba huyu ni binti anayejielewa, na bila shaka nitakuwa nimepata mwanamke. Tena sio mwanamke tu, mwanamke bora. Najua angekuwa msichana mwingine, nilivyomwambia kuhusu kukutana naye leo angekubali, kwa sababu nimeshamsaidia, nimeshampa kila kitu. Hakika hapa nimepata mwanamke anajitambua sana, anajua thamani yake. Tangu mwanzo nakutana naye aliniambia ukweli, na mpaka sasa bado ananiambia ukweli. Ananionyesha msimamo wake, hawezi akatoa penzi bila ndoa. Nitajitahidi na mimi nifunge na wewe ndoa. Kuwa na kitu gani? Kuwa ni shilingi ngapi? Sintojali maneno ya wakina nani wanazungumza kuhusu kitu gani. Nachohitaji ni kukuoa Ana. Nimetokea kukupenda. Sija kupenda hivi tangu nimezaliwa katika maisha yangu.
Safi sana, nimeshalipata daraja. Hili daraja limeletwa na Mungu. Sasa ni mteremko tu. Na huyu anavyoonekana na uchu sana na wanawake. Kama hajawahi kukutana na mwanamke ndani ya miaka 3 au 5, yaani anaonekana ana muda mrefu sana hajakutana na mwanamke. Naijua hali ya walinzi inavyokuwa, wana maisha magumu sana kwanza, kwa sababu wanabanwa. Lakini hivyo vimshahara mshahara vyake hivyo lazima ni vichune hadi achunike. Kwanza nataka alete posa, alete mahali, anihudumie, atakubali tu. Atakubali, mimi nimeshaona. Ili mwanamke uwe wa thamani zaidi, inatakiwa ujisimamie. Nitauma msimamo wangu mimi. Huku nikimchuna taratibu hadi achunike. Ana mimi jamani, Mungu anipe nini?
Baba yangu, hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Nimekaa nikalitafakari kwa kipindi kirefu sana jambo hili. Kwa hiyo baba yangu, nikuombe tena, nakuomba chonde chonde. Kuna mambo mawili tu, lakini inabidi uchague jambo moja. Chaguo la kwanza, nahitaji nikuondoe hapa nyumbani, maana kero zimezidi, inahitajika utoke.
Unasemaje? Unasema au sijakusikia vizuri? Hebu rudia tena.
Nasema hivi, inabidi uondoke hapa nyumbani. Najua tumekaa kwa kipindi kirefu, Wewe ni babangu ndio, haijalishi itakuwaje, wewe ni mzazi wangu, ila kwa hili linaloendelea hapa nyumbani sina budi kumfanya naye mamangu ajisikie raha. Nahitaji mamangu pia naye apate utulivu. Kama unavyoona, tangu umekuja hapa mama hana utulivu hata kidogo. Basi naomba, wewe ni wa kiume, una uwezo wa kwenda hata kuoa huko kwingine. Kuna nyumba nyingi tu ambazo nilikuonyesha nahitaji nikununulie. Chagua nyumba moja kati ya hizo zote, nilipie hata leo, uanze kuhamisha mizigo yako. Kwa kweli baba, juu ya hili sihitaji maelezo. Muhimu utekeleze wito wangu, uondoke hapa nyumbani.
Siwezi kukubali. Nasema siwezi kukubali. Hayo mambo ya chokochoko. Mnaanza kunitengenezea chokochoko mimi ili niondoke tu hapa nyumbani. Yaani Kazola mwanangu, unashindwa kuangalia kwamba mimi ni baba yako. Hivi kwa umri huu nilionao mimi, nawezaje kwenda kuanzisha familia nyingine? Nikaanzishe familia mpya, hali ya kuwa familia yangu iko hapa, tena familia ninayoipenda. Wewe ndiye mwanangu. Hata sheria ya dini haikubali umtelekeze mzazi wako, umwache aende akaishi huko mbali. Wewe unaishi vizuri. Nasema siwezi kukubali. Najua haya maneno ni maneno ya Sofia. Wewe unampenda sana Sofia, anakuendesha anavyotaka, anakuendesha anavyotaka. Mwanangu, naomba uzinduke. Mimi kwa kweli siwezi kuondoka hapa kisa nguvu ya Sofia. Mimi naona kama unanionea. Sikubali.
Baba tafadhali, baba naomba usinichukize. Usimweke kabisa Sofia hata kidogo kwenye mambo yetu. Haya ni mazungumzo yetu binafsi, mazungumzo ya watu wawili. Baba nakuomba, nimesema hivi, kuna nyumba nyingi tu ambazo nilikuwa nimezipointi ili wewe uishi. Nadhani muda huu ungeutumia kuangalia ni nyumba ipi nzuri ambayo inakupendeza zaidi ili uweze kwenda kuishi huko. Nahitaji mamangu apate utulivu, wala chanzo hiki sio cha Sofia. Chanzo hiki ni cha mama yangu mzazi, mama yangu Zainabu. Umechosha kumkera. Hapana, siwezi kuvumilia yote haya. Wala usimhusishe Sofia. Mama ndo kaniambia nikuondoshe. Haya, ongea tena. Mama ndo hataki ukae hapa. Hata mimi sitaki ukae hapa. Na Sofia pia hataki ukae hapa. Kiufupi wote tumekuchoka. Hatukupendi. Hatukupendi.
Ah, mimi kwa leo sijamwona hapa, sijamwona kabisa Nesi Esther. Alikuja tu juzi kuniulizia kitu fulani akawa ameondoka. Hata sijui kwa kweli. Shemeji, kwani kuna nini? Kulikoni shemeji yangu?
Ah, Shamkwini, basi tunashindwa nianzie wapi? Lakini kosa ni langu. Siwezi kumlaumu Esther. Kosa ni langu. Najua kabisa mimi ndio mwenye makosa. Ni kwamba kulikuwa kuna ugomvi wa muda mrefu pale nyumbani baina yake mama yangu na mdogo wangu wa kike. Basi ikawa hivyo. Siku moja mdogo wangu wa kike akaniletea kesi ofisini kwangu kwamba Esther alitaka kumwagia chai ya moto kisa amepakua chakula kingi. Baada ya hapo akaja mama pia akaniambia kwamba yule mwanamke hafai, tabia zake sio nzuri, yani Esther. Basi nikaenda nikamgombeza sana mke wangu bila kujua na kufanya uchunguzi. Nilijikuta ni mjinga sana, tena mjinga niliopitiliza. Baadaye dadangu mkubwa akawa ameniambia kila kitu kinachoendelea pale, na kweli nilivyochunguza nikakuta ni ukweli mtupu.
Patrick, unajua unakosea. Hivi unajua kwamba ndoa ni ya watu wawili. Usiruhusu mtu yoyote yule aingilie ndoa yenu, hata kama ni mzazi wako, hata kama ni mdogo wako. Wale wanakosea tu, ni wanadamu, sio kwamba wamekamilika. Lakini ukiwa na msimamo na mke wako akawa na msimamo, hayo yote hayawezi yakatokea. Mimi mwenyewe nikikusimulia, mamangu hakumtaka kabisa huyo mchumba wangu, hakutaka hata kumuona, alimkosoa kwa vitu vingi sana.
Lakini mwisho wa siku kwa sababu ya msimamo wangu na mwanaume alikuwa na msimamo ananipenda kwa dhati, tukafunga ndoa. Mama akaona haitoshi, akaanza kuleta hapa maneno yake. Alikuwa anamsema vibaya sana, tena hata mbele yake. Alimuita majina ya kila aina. Lakini kwa sababu tuliuma msimamo mmoja na tulikuwa tunapendana kwa dhati, mama hakuweza chochote. Hadi leo mama ameshanyosha mikono, anampenda mume wangu. Unaona Patrick, kwa hiyo ndoa ni kuuma
Ni kweli kabisa Queen. Nilichokosea mimi ni kwanza kuruhusu maneno maneno kutoka pande zote. Laiti kama ningekaa na msimamo wangu kama niliokuwa nao mwanzo. Unajua mimi na Esther tulikuwa tunapendana sana na tulikuwa tunaaminiana sana, lakini baada ya kuwa nimeruhusu mwanya kidogo tu wa kuongea na Rose na mamangu mzazi na kuwaruhusu aniambie chochote anachotaka kuniambia, basi mambo ndio yakaanzia hapo. Lakini kiukweli basi tu kwa kweli, ila naahidi kama nitamwona Esther nitamwambia ukweli na kumwomba msamaha. Nakiri kabisa nilimkosea na nilimvunjia heshima. Basi poa shemeji, mimi acha niende zangu, ngoja nikajaribu nyumbani.
Sawa Shem, karibu sana shemeji yangu, karibu tupo. Lakini Shem, naomba nikushauri jambo moja. Mi nakuomba uende nyumbani kwao, na imani utamkuta tu huko. Utamkuta ametulia. Ametulia, amekusubiria wewe, shemeji yangu. Mi nawatakia mambo mema kwenye ndoa yenu. Mwenyezi Mungu jamani awatangulie. Muepuke vizingiti vyote vinavyowazunguka. Shemeji, napenda kuona mkiwa wawili. Hakika nyinyi mnapendeza sana mkiwa wawili. Mwanangu, mi naona kama tumefeli. Tumefeli kabisa safari hii. Japo nahisi kuna mtu. Lakini huyu dadako Teddy huyu naye amechangia. Lakini yeye tu haitoshi kakako kubadilika hivi. Mimi nahisi huyu ufi yako kutoka hapa ameenda kwa mganga. Unajua kaka ni kachawi aka. Ndio maana kana sura ngumu. Kana sura mbaya aka. Yaani kameenda kutuchomea dawa. Ndio maana kakako amekuja na sura yani ambayo hata hajawahi kunionyeshea mimi. Kafika ananikunjia sura, ananiuliza maswali ya ajabu ajabu. Hizo ni dawa kametuchomea. Sasa mimi navyoona na sisi twende tukatafute dawa kali zaidi ili tumkomeshe. Au wewe unasemaje? Yaani ni mchawi kabisa bila shaka. Yaani huyu ni mchawi. Ndio maana kaondoka hapa nyumbani. Sasa kwa nini sisi tuondoke badala ndo aondoke mwanangu? Mama, mambo ya waganga tena. Mimi nilikuwa naona mama tuachane na tu ya mambo. Maana mimi kila mtu ananionea mimi. Dada amenipiga, kaka kanipiga na wananisema vibaya sana. Mama, kwani tusiachane na haya mambo? Unajua wanakuogopa ndio maana hawajakudunda mama. We mama hata hujapigwa, lakini mwenzako kila ninakoenda nachezea kipigo. Kipigo na maneno machafu. Yaani naonekana mimi ni mtu niliyeshindikana. Mamangu, mimi nahisi kama kwa waganga kwa kweli sio ushauri mzuri na wala sio jambo zuri. Mama, mimi naogopa. Naogopa mwenzako. Unajua wanakuogopa kwa sababu ni mtu mzima eh? Wanaishia tu kukuambia maneno, lakini mwenzako nachezea kipigo na maneno juu. Mamangu mimi naogopa. Hivi mwanangu umekuwaje leo? Akili zako umeziacha wapi leo? Umeziacha kitandani? Akili zako umeziacha kitandani? Sasa mimi bibi mzima niende kwa mganga? Yaani kwa mganga inapendeza uende binti kama wewe. Unapoenda kule, huendi kwa ajili ya Esther tu. Unaenda kwa ajili na kuangalia nyota yako. Vipi utapata mwanaume wa aina gani? Tajiri, maskini, ya unajua vitu vyote. Kama nyota yako imefifia, inasafishwa, inang'ara. Kila mtu atakuwa anakutazama kwa jicho zuri, kila mtu atakuwa anakusema vizuri. Sasa nikienda mimi bibi mzima, aya nisafishe nyota kwa ajili ya nini sasa? Nani anitazame? Kwanza mimi sina shida hiyo. Unapoenda we mwanangu, sio tu kwamba utafuatia mambo ya Esther anatufanyia nini, unafuatia na mambo yako, unasafisha nyota yako, unakuwa mtu safi. Karibu sana Teddy, karibu, hapa ndo nyumbani kwetu. Lakini una bahati mbaya, mamangu hujamkuta, ameenda sokoni.
Lakini hakijaharibika kitu, nipo mimi. Chochote utakachohitaji utakipata. Karibu sana jamani, nimefurahi kukuona nyumbani kwetu. Asante sana wifi, nashukuru. Nishakaribia tayari. Nipe mapya ya huko, vipi, wanasemaje? Patrick yangu hajambo, nimemisi sana Patrick. Unajua simu yangu tangia nimetoka huko nilizima. Sasa sijui amenitafuta au hajanitafuta, lakini usema ukweli nimemisi sana, nimemisi sana kaka yako. Yaani wifi, mimi naweza kusema kwamba ulifanya jambo la busara sana kuamua kuja huku nyumbani kwenu. Yaani kaka ashaujua, yani ashaujua ukweli wote. Hakika Mungu ameamua kuwaumbua. Kila kitu kashakijua. Anakutafuta sana. Yaani alipo anakutafuta huwezi amini. Mimi nahisi ndio wakati wenu wa kurudi mapenzi yenu upya. Yaani wale watu wameumbuka imekuwa aibu yao. Kila kitu anakifahamu sasa. Kajua mbaya ni nani, anayogombanisha ni nani. Wifi, yaani ungemwona kaka hadi utamwonea huruma. Anakutafuta sana, kashakupigia simu yako haupatikani. Kila sehemu anaenda anauliza. Mimi nimejikausha tu na nilihisi utakuwa huku. Nimejikausha tu namwangalia. Mambo huko yametaradad. Hakika kaka anakupenda sana. Walikuwa wanajaribu kuwagombanisha ni hao tu wawili. Wifi yangu, Mwenyezi Mungu ameamua kujibu dua yako. Oh, asante Mungu jamani, umesikia kilio changu. Esther, unajua kakangu anakupenda sana, ila ndio hivyo, alitaka kupoteza na maneno ya mdogo wangu pamoja na mamangu. Unajua mimi nimejithibitishia hilo kwa sababu moja. Nilimwambia kila kitu, nilimwambia ni kila kitu nilimsimulia, na kweli akachukua hatua akaanza kufuatilia. Mwisho wa siku akajua ndugu zake ndo watu wabaya wala sio wewe. Kakangu ni mtu anayejali, ana huruma, ana upendo. Isitoshe kakangu anakupenda sana wewe. Nilikuwa nakuomba wifi yangu, urudishe tu moyo nyuma. Uashumu hakuna kitu kilichotokea. Urudi tu nyumbani, kakangu anateseka sana kwa sababu yako. Anajutia kwa maneno aliyokutamkia, kwa yale yote aliyokutendea. Kakangu anakupenda. Nakuomba sana jamani wifi yangu Esther, urudi nyumbani, haya yanazungumzika. Sawa wifi yangu, mi nimekuelewa. Awali ya yote nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kunipigania. Wewe ni mtu mzuri sana. Mwenyezi Mungu akulipe, akulipe kila la heri. Lakini kuambie kitu, nampenda sana kakako. Huu ushauri niliutoa kwa Sofia. Sofia akawa ameniambia nije kwanza nyumbani nisikilizie, nilikuwa nimepanga nikie wiki nzima, lakini kwa heshima yako, kwa heshima yako wifi yangu, niko tayari. Mwambie tu kakako aje tuzungumze, yanazungumzika msemo wako. Mi nitarudi kwangu, kwa napapenda sana nyumbani kwangu, nampenda sana mme wangu.